Wabunge nchini Iran wameitaka serikali kufanya jaribio la haraka la nyuklia, huku utawala wa Iran ukikabiliwa na shinikizo la kimataifa baada ya kutaka kulipiza kisasi kutokana na kile kilichofanywa na Israel. Wabunge wamesema kwamba wakati huu ni wakati wa kufanya majaribio ya silaha zao za kinyuklia. Hata hivyo, hayo yanajiri kutokana na shinikizo kubwa la juu kutoka nchini Marekani baada ya kupeleka silaha kwa wingi nchini Israel. Marekani imedaiwa kwamba imepeleka silaha nyingi nchini Israel, jambo ambalo linazidi kutishia usalama katika Mashariki ya Kati. Na hivyo wabunge hao wanasema kwamba serikali ya Iran inapaswa kufanya hadharani jaribio la nyuklia ili kuonyesha Iran kwamba ina uwezo wa kufanya jambo lolote, hasa katika masuala ya kivita. Hata hivyo, hii itaashiria kuhama kuelekea kwenye mkao mkali zaidi wa nyuklia wa Iran. Mmoja kati ya wabunge hao ni mbunge wa kihafidhina Ahmad Naderi ambaye ameeleza kwamba jaribio la haraka la nyuklia ni njia ya kufikia kizuizi cha juu zaidi, akiongeza kuwa tangazo la jaribio hilo ni kama vile linachelewa. Amerejelea madai ya hivi majuzi kwamba Iran ilifanikiwa kufanyia majaribio kombora la mabara kutoka kwa Shahrud. Naderi alisema kuwa shughuli hizo zimekuwa sehemu ya kawaida ya mkakati wa kuzuia Iran. Hata hivyo, alisisitiza kwamba hatua inayofuata ambayo lazima ichukuliwe hivi karibuni ni majaribio na tangazo rasmi la bomu la nyuklia. Kinachohitajika kufanywa ni wazi, jaribio la nyuklia na tangazo la umma, Naderi alisema, akisisitiza sera ambayo itaongeza msimamo wa Iran katika kukabiliana na kile anachoelezea kama vitisho vya kikanda na vya kimataifa dhidi ya Iran. Iran hata hivyo imekuwa vikwazo vingi na Marekani na huenda kufanya jaribio hilo la nyuklia kukaongeza vikwazo kwa taifa hilo. Hata hivyo, inaelezwa kwamba matamshi haya yamekuja wakati kukiwa na mjadala mkali wa nyuklia ndani ya uongozi wa Iran, huku baadhi ya maafisa wakiunga mkono kupitia upya madai ya fatwa kutoka kwa kiongozi mkuu wa kidini Ali Khamenei dhidi ya silaha za nyuklia. Kama ilivyoripotiwa hivi majuzi, wabunge wengi wa Iran wamewasilisha barua kwa Baraza Kuu la Usalama la Kitaifa wakitetea mapitio na sasisho la mkakati wa ulinzi wa Iran wa kujumuisha kuzuia nyuklia. Hassan Al-Khalak, mbunge mwingine, alidokeza uwezekano wa mabadiliko katika bunge ambapo anasema tunapaswa kufanya majaribio ya silaha nzito za nyuklia ili tu mataifa kama vile Marekani yaweze kutoa heshima kwa nchi hiyo ya Iran. Mtazamaji wa The World News, wakati huu Iran inajaribu kufanya kila liwezekanalo, lakini kubwa wakati huu inawaza juu ya kisasi ambacho inataka kukifanya kwa Israel. Hata hivyo, juu ya jaribio hilo la nyuklia aliwahi kuzungumza kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Ali Khamenei kwamba si wakati sahihi wa kufanya majaribio ya nyuklia, lakini wataendelea kutengeneza mifumo ya kinyuklia katika nchi hiyo, na wakati huu ambao wanataka kufanya kisasi kwa Israel watahakikisha wanamaliza kisasi hicho, na badala ya hapo mambo mengine yatafuata. Basi na unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.